Mimi ningeomba Duale awache kuwa munafiki, aseme ako na Uhuru Kenyatta ama ako na Ruto. Huwezi fichika, mara uko pande hii, mara uko pande hii. Tunataka hiyo kiti. Sisi watu wa Garissa tuko na vijana wengi wanataka kufanya kazi. Ile yako tayari, mimi niko tayari pia. Yeah, anybody can become a majority leader of this house. Umeelewa? Tuko na vijana wengi wanaweza kufanya hiyo kazi ya kuwa majority leader kutoka Garissa County. Hire wa Lagdera ako tayari. Mimi kutoka Fafi niko tayari kuchukua hiyo kazi. Kwa hivyo usifikiri wewe ndo mwanaume peke yake kutoka Garissa Town. Nasema ile kitu ya kwanza. Sisi tunajua yeye anatukana saa yote Abbas. Abbas alikuwa baba yake alikuwa anajulikana hapa Garissa. 11 ilikuwa hana kitu. 208 alipoingia bunge alipotoa lift kwenda Nairobi. Wacha tuseme ukweli, my friend. Alipatiwa lift kwenda Nairobi Duale. Alipochaguliwa alienda kuishi Nairobi kwa servant quarter ya ndugu yake. Hakuwa na nyumba moja Nairobi 208. Wasikia bana? Alikuwa broka kutoka Mombasa. Sisi tunajua yeye. Kama yeye ndio Odwak, sisi ni Odwak pia. Hatuogopi, my friend. Duale 208 alipochaguliwa alipatoa lift kwenda Nairobi. Sasa tunataka Uhuru Kenyatta, sikizeni bana, waheshimiwa wenzangu. Waheshimiwa, nataka msikie. Waheshimiwa, tunataka hii mambo ya lifestyle audit ianze. Uhuru alisema yeye ako tayari kufanya lifestyle audit. Aanze yeye, alafu Ruto afate, alafu ikuje bunge Duale aanze. Tujue ametoa wapi hiyo pesa, kama si ya ufisadi atuambie. Huwezi kuja kusumbua watu Garissa. Hire ako na wateka hapa Garissa kutoka Lagdera. Mimi niko na wateka ngamia. Wazee wa miti walisign, mfalme alisign, wazee wote walisign. Tumechukua ahadi 2022 Garissa Town, kuna jamaa anaitwa Siat Ngamia ndio atakuwa MP wa Garissa Town. Kwa hivyo sisi kama ni Waislamu lazima tuchunge ahadi, sio? Duale alikuwa amechaguliwa na negotiated democracy, alipatiwa hii kiti bure, alipatiwa hii kiti na watu wa Garissa, alipatiwa hii kiti through sultani wetu Dekow Maalim, si ndio? Sasa alikuwa amesign, amekubali 2022 hawezi kusimama na amesign na wazee wakasign. Kwa hivyo kwa vile alikuja through negotiated democracy, hiyo mambo yake imekusha. Kwa hivyo asiwaharibie time.